Friday maze imekuwa gig ingine ya hii haikuwa stand up, inaitwa Punchline Comedy Club, naraniwa na msee anaitwa Eric Lusavali. So tulikuwa hapo wa Maafrika, nikaanza na such an inappropriate joke ile, na nilikuwa
Yeah. Nilicheki ulitweet juu yake.
nimeifanya hiyo joke before a couple of times, but unajua unafaa kuitest kwa different audiences ndio ujue where to twist kama ina work vizuri kabisa everywhere.
Yeah. Kama ina
So Friday nimeifanya, hata si groans, nasikia tu mademu anasema, "No, no, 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 no."
Kwani
Nashangaa maze nifanye nini?
like, joke ni juu ya nini kwani? Ni
Ilikuwa about teenage pregnancies, yeah. Okay, wacha tu niifanye anyway.
Tuambie tu tusikie.
Ilikuwa history ya Fox News presenter fulani alikuwa amesema in Kenya pregnant women are allowed to
Pregnant women, yeah, kwenda nje, kwenda kuvote.
so kwenda kuvote.
Yeah.
Yeah, pregnant women are not allowed to vote. So mi nikasema if my girlfriend is pregnant, she's not allowed to go vote. I'm not the one stopping her. It's the government that says you have to be 18 and above to vote.
Oh. That's a funny joke.
It's funny, but maze,
I think people have a stick up their ass. Like, it's a joke.
it's so
It's not like you're not dumb enough to go do that.
Also, if there was a predator, singesema that in front of
Yeah.
Yeah.
Yeah, jo.
hundreds of people. Hii so tu no, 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 no.
Si ndio, jo.
Alafu mi nikasikia no, nikadumb it down, nikasema nini, she's not here, she's in form 2 doing her homework.
Yeah.
So nini una hiyo sasa ina go deeper and deeper and deeper.
Yo. Lakini at least kuna watu walicheka.
Yeah.